Kwa nilivyoiangalia Yanga na ile timu nilivyoicheki, Yanga itabidi wafanye mpango watulie sana. Bila hivyo wanaweza tena pia wakaangukia puani.
Kombe la shirikisho, Yanga Africa anadondokea kwa Waarabu tena baada ya kutoka kwa Waarabu weusi wa Sudan, sasa anaenda kwa Waarabu weupe, wazee wa Alkasusi wenyewe wale wa Tunisia. Unaiona nafasi ya Yanga kwenda kufuzu makundi kombe la shirikisho, unaiona hapo?
Yanga bado ina nafasi finyu sana. Sababu lazima tuseme ukweli ambao hatuwezi tukapesa maneno. Ukiangalia wale jamaa kwenye mashindano haya ni wazoefu, wanajua mashindano haya, wako vizuri. Yanga ukiangalia bado wako chini sana, underdog sana katika mashindano haya. Hata mimi hata leo kuna sehemu niliongea nikasema najaribu sana kumpa sana ushauri engineer. Engineer asibezi sana kwenye ligi ya NBC. Unajua pale Yanga kapangua watu wengi sana muhimu. Kumtoa Bumbuli, wale viongozi wengine kutoka nje kukaa pembeni, kuweka kina Ally Kamwe, kina Privinho bado wadogo. Fitna za mpira wazijui, mipango mipira haijui. Ina maana itabidi hata watu wazima wakina Bumbuli wawashika dogo zao, waelekeze nini cha kufanya. Kama ndio hivyo na mashindano kama haya watakuwa kila siku wanaangukia puani. Tathmini yangu ni kuangalia kwa game inayokuja Yanga, sababu anaanzia nyumbani. Anaanzia nyumbani, baadaye anakwenda away. Anatakiwa hapa nyumbani achange kweli kweli kweli, kama kweli anataka kufuzu hapa nyumbani afanye vizuri. Kama akileta masiala ya juzi na Al Hilal, ataangukia puani, atarudi kwenye NBC tena.
Ukiangalia mechi zilizopita Yanga ametolewa na Al Hilal na Club Africain alifanikiwa kumtoa Kipanga ya Zanzibar. Ukiangalia hizi timu mbili, huyu kamtoa Kipanga ya Zanzibar, huyu kamtoa Al Hilal. Yule alimtoa kwa kumpiga Kipanga mabao 7 nyumbani kwake. Ukiangalia hizi timu mbili, unaona mechi zao zitakuwaje hizo mechi zao mbili?
Kwanza mimi nasemaje, tathmini yangu mimi nimeangalia wale jamaa walimfunga Kipanga goli kama sita ngapi, nyingi, saba, nyingi sana. Unajua nilifuatilia ile game yao nikaangalia mwanzo mwisho. Ni watu ambao wana spidi, ni watu ambao wako vizuri. Tathmini yangu mimi naviangalia kwa Dar es Salaam Young Africans, mpira wao wanaocheza Yanga, mpira ule kama wa show game, yani kila mmoja ajione star pale na kila mmoja bana ana uwezo. Wakileta mfumo wao ule na jamaa wakija na mfumo wao wa kupiga wa spidi yao, Yanga anaweza akapotea. Na mimi nakwambia Yanga anaweza akapotea kama wanahitaji kweli mashabiki wao wafurahi, wao waende hata kwenye hatua inayofuata, waonyeshe juhudi, wapambane kweli na wajue wanapigania, kuna watu nyuma wanaangalia. Hakika kama ndio hivyo wataishia hapo hapo.
Lakini Yanga wana timu nzuri, wachezaji wazuri.
Sijakataa, ni wazuri, sijakataa. Sema kila mmoja anacheza kifaza. Kila mmoja anataka kujiona ni star ambaye ana uwezo. Ukimwangalia Aziz Ki anacheza kifaza, na MorrISON anacheza kifaza. Yaani ni kila mmoja uwanjani kwenye pichi anaonyesha uwezo wake. Sasa ile itakiwi, watakuwa mpira kama kweli mnaamua kupigania timu yani ishinde, piganieni kama vile wenzao Simba wote wanakimbizana na wote kila mmoja anaonyesha uwezo wataka kitu nini tufaulu.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Yanga hawezi kuvuka?
Tathmini yangu nimeangalia kwa Yanga ya hawezi kuvuka Yanga. Hawezi. Hawezi kutoa ile timu, haiwezi, hawezi, mimi nakwambia hawezi.
Watu ambao wanaamini kwamba Yanga ametoka kutolewa na timu ngumu, lakini pia alicheza mpira mkubwa sana hapa Dar es Salaam, lakini pia hata ugenini. Wakiangalia mechi ya Kipanga ambayo alitolewa na hao Club Africain, watu wanaipa nafasi kubwa sana Yanga ya kuvuka hapo kwa Club Africain kwa sababu ya mechi ambazo zilipita hapo nyuma.
Ndio maana mimi nimesemaje, akiacha mpira wa kifaza, akisema anapigania brand yao na timu yao iweze kushinda wachezaji wao, wanaweza wakafanya vizuri. Lakini kama kila mmoja akionyesha uwezo wake yeye binafsi, hawezi kuvuka. Ile timu ni timu nzuri, ni timu ambayo ina uwezo, ni timu ambayo inapambana. Hata nao pia kutolewa huku sio kama wamefurahi. Lazima watajipanga, watakuja vizuri nyumbani hapa kwetu kuanzia hapa, na usipokuwa makini Yanga hapa nyumbani wapata sare au Yanga akafungwa. Na siku zote bwana Waarabu sikufichi nyumbani kwao kwenye ardhi yao, kwenye ardhi yao wale watu muda mwingi wachezea tasbihi tu hizi. Yani unajua tasbihi maana yake nini? Tasbihi yani wewe mtoto wa Kiislamu unajua tasbihi inavyochezewa hivi.
Pale mtu anaomba Mungu tu. Sasa watu watatoka kwao. Ndio maana kama kweli Yanga wanataka kuiamua hii game, waamue nyumbani.
Kwa hiyo hapo wafanyaje sasa hapa kwa Mkapa?
Wapambane. Wapambane, waonyeshe uwezo, wapambane kweli kweli, yani waige mfano wa Simba, anapambana nje ndani. Akipambana vizuri kweli kweli, akionyesha uwezo wake vizuri kweli, akipata goli tatu au mbili, kule kidogo mlima unaweza ukawa mrefu.
Kwa hiyo nataka kukuambia kwamba Yanga anatakiwa ashinde bao nyingi sana kwa Mkapa.
Tatu kwenda mbele, sio moja moja, sio moja moja bila, ngumu. Sisi tumeona na Ali kapata goli, jamaa wamekuja wamechomoa kule kwao, sio kilichotokea. Mwarabu siku zote nyumbani kwake. Kwao nyinyi kwenu mnaweza mchezo mkamfanyia, lakini kwenye ardhi yake Mwarabu anakuwa hawezi kukubali. Mimi nakwambia kama kweli wanataka wa hatua inayofuata ile timu wasidharau, waelewe timu ni nzuri, timu ambayo ina nafasi kubwa, wapambane. Wakishapambana wanaweza wakavuka. Lakini kama wakienda mpira wakifaza, kila mmoja star, kila mmoja anataka kujiona yuko juu, wataishia hapo hapo. Warudi kwenye
Lakini klabu ya Afrikani hii ya sasa hivi sio ile ambayo ilitoka kuchukua ubingwa wa shirikisho, ni ya kawaida sana.
Hii shehe, hii nzuri. Hii unaona wewe nzuri. Hii unajua mtu tayari kashanga na nyoka huko alipotoka. Kashuka yuko shirikisho, hawezi kukubali, hawezi kukubali. Na Yanga watu wanaijua, hawezi kukubali. Maana sasa hivi kama kweli wana nia nzuri na kupigana brand yao, wasibweteke, wasichukulie poa ile timu hata kidogo. Wakichukulia poa ile timu ile watazilika. Mimi nakwambia.
Unajua kwamba kocha Profesa Nabi ni raia wa Tunisia, anaenda kukutana sasa na ndugu zake Club Africain. Unahisi kuna kitu ambacho kitaisaidia klabu ya Yanga kutokana na mbinu za watu wa nyumbani kwao watakuwa wanazijua vile ambavyo wanafanya kwenye mechi zao?
Nisikilize bwana, Nabi huyo huyo alikuwa Sudani kwenye timu ya Yanga walipotoka kule Al Hilal. Alikuwa kuna timu fulani alikuwa anafundisha kule. Hizo timu na akashindwa kuvuka. Ni kweli ni mtu wa kule nyumbani kwake na anajua mipango kule. Unajua hata kama unaweza ukaa nyumbani kwako ukajua mipango, lakini kama mbinu una, wale wale nyumbani wanakuzidi kete. Shele wale wale nyumbani wanakuzidi kete. Wewe angalia Mgunda achagui kokote popote kambi. Nyumbani kambi, akienda ugeni kambi, mzigo yule anafanya mambo. Ndio maana sasa hivi wajipange, watoe aibu wana Yanga, sababu sasa hivi wana Yanga wengi wana hasira, wana Yanga wengi wana jaziba, kwa sababu hiyo waliingia hope kubwa kama za wakavuka. Kwa wajipambe, wajipange sana. Bila hivyo wataishia kati.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mechi hiyo ambayo itaenda kupigwa kule ya marudiano kule Tunisia, unahisi kocha Nabi ataenda kupata changamoto pia kwao?
Kubwa sana. Kubwa sana.
Ya vipi?
Kubwa sana. Changamoto wanapata watu nyumbani hapo. Ukienda Mgunda, sehemu sehemu nyumbani. Huwezi jua. Kubwa sana mimi nakwambia. Ndio maana sasa hivi ni timu nzuri. Nimefuatilia katika ilivyo uchezaji wake, performance yake, historia yake, timu ambayo sio timu ya kubeza, timu iko vizuri. Hata kama kule Nabi ni nyumbani, usitegemee kama kule nyumbani kwa sababu ni kwenu mzao, unajua kila kitu. Hamna, watu wabadilika na watu pale wanataka kufanya kushinda kwenda mbele. Kikubwa zaidi wawe tu makini.
Kwa hiyo unawaambia vipi sasa Nabi? Aende na mabegi kabisa kwa sababu ni nyumbani kwao, maana anaweza asirudi tena huku ama vipi hapo?
Hii yenyewe kaponya chupo chupo. Hii yenyewe ya jana ya juzi kutolewa chupo chupo. Yaani kidogo watu wamtimue. Sasa hii tena ndo huku draw kule kapigwa, atabaki kule kule.
Kwa hiyo unasema aende na mabegi.
Aondoke na mabegi yake na kila kitu. Lakini akifungwa kule nyumbani kwao kwenye ndio, mimi najua hizi timu nazijua bwana, hizi timu bwana, hizi timu zetu za Simba na Yanga wanataka ushindi tu.
Hivi kwa mfano ingekuwa ndo Simba sasa amepangiwa na hao Club Africain kukutana nao kwenye, kama ndo Simba sasa angeshuka afu amekutana na hao Club Africain, na urahisi ingekuwa mechi ya aina gani?
Kaka, Simba hii ninavyojua mimi performance, yani uzoefu wa Simba na performance ya Simba ilivyoonyeshwa juzi kati hapo tumeiona. Hawa nyumbani tatu kwa watatu, shughuli ingekwisha.
Sasa kwa nini Simba aweze kumpiga tatu Yanga ashindwe? Na kati Yanga inasadikika kwamba wana kikosi kizuri kuzidi Simba.
Yaani Tofautisha, hamna kikosi kizuri bwana. Tofautisha Simba anavyocheza kwenye NBC, Simba anavyocheza kwenye klabu bingwa, mashindano ya nje tuseme. Simba akiwa kwenye mashindano ya nje, yani mpira wake na hapa nyumbani tofauti kabisa, mimi nakwambia. Ukiangalia Yanga mimi sio kama nawabeza, sio kama ni wabaya, lakini ukiangalia uwezo wao ulivyo. Alafu kuna mmoja umeongea umesema Yanga na Simba timu bora ni Yanga. Kaka tafadhali bwana. Timu bora ni ambayo mpaka dakika hii nakwambia hivi ni Simba.
Ina wachezaji wazuri, wachezaji ambao wako vizuri na timu ambayo yote iko vizuri. Ukiniambia Yanga timu ina wachezaji wazuri, mimi ndakushangaa sana. Hakuna. Yanga timu yao ni ya kawaida sana. Timu yao ni ya ushindani ya kucheza na Kagera na Mtibwa na lakini sio timu ya kumove kwenye mashindano makubwa. Hawezi Yanga. Yanga hawezi.
Unahisi kwa nini Yanga hawezi? Watimu hawana au wachezaji hawana?
Mipango. Mipango hawana na timu yenyewe hawana. Yanga mipango yao iko kwenye NBC. Viongozi wao bado wachanga sana. Kina engineer, unajua engineer sio mtu wa mpira. Na nini mtu ambaye tu alipewa tu na GSM anasimamia pale, kaa pale, niko pale. Ndio maana tatu waliochagua bado wachanga kina wasaidizi wake. Ndio maana bado sana, sana tena bado sana. Yaani ukiangalia uzoefu wao wa Yanga kwenye mashindano makubwa hawawezi. Yanga labda unaambia kwenye ligi yetu ya NBC. Sababu pale mipango mingi ndio maana muda mwingi unakuwa unashindaga.
Kwa nataka kusema kwamba Yanga ndio mkono wa kwaheri ndio umewafikia kwa staili hii hata kwenye shirikisho.
Hata sisi pia tulifungwa sana Simba katika mashindano haya 4-5 tunafungwa hivi tunafungwa hivi. Tulivumilia. Tulivumilia miaka mitatu minne tukawa vizuri. Na bidi Yanga nao pia watakuwa wavumilie miaka 10.
Miaka
10 wafungwe miaka 10 wavumilie na wapate wajue uchungu wa kufungwa, kucheza mashindano makubwa baadaye watageni.
Acha masiara.
Mimi nakwambia hawezi kwa sababu Yanga bado, yani tusidanganyane, kwa sababu Yanga bado kwenda kumove mbele bado sana. Sana bado.
Rogers aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young African miaka hiyo, miaka iliyopita hivi karibuni, namzungumzia Mwinyi Zahera. Leo alikuwa kwenye kipindi cha michezo kwenye radio fulani hivi, alisema kwamba wachezaji wa Yanga kama